Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa. Kipindi hiki ni kwa udhamini mkuu wa Mombasa Maize Millers, watengenezaji wa bidhaa bora jikoni kwako. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi bomba, kipindi maridhawa, Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa. Na leo tuko katika maeneo ya King'orani hapa ama Zamaria katika kaunti ya Mombasa, katika msikiti wa Masjid Barka, mkabala tu na headquarter za Unga ni Taifa, brand namba moja, brand inayofanya vizuri zaidi kwa kukutengenezea bidhaa mbalimbali ambazo unazitumia pale nyumbani, ikiwa ni unga, ikiwa ni mafuta ama ikiwa ni chumvi pale jikoni kwako, hakikisha unatumia brand zinazotengenezwa na Mombasa Maize Millers. Unga ni Taifa. Na leo kikosi kazi cha Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa kimekita kambi hapa, ambapo nyuma yangu ni baadhi ya waumini wakiwa wanaendeleza shughuli ya kutayarisha kile cha kufungua mwadhini, na vote vinavyopatikana hapa ama vya kufungua mwadhini vimetengenezwa na bidhaa kutoka kwa Mombasa Maize Millers. Mimi ni Mohamed Atibu Abdallah, nitakuwa na wewe kwa takriban mwezi mzima kukuletea misikiti mbalimbali katika kuhakikisha tunakufikia, kwani tuliweka ahadi na sisi tunaitimiza katika misikiti. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tutakuwa katika misikiti mbalimbali, lakini pia nawe una fursa kupitia video hii, chini ya comment tuandikie ni msikiti gani unataka twende kikosi cha Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa. Mzee wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine tueleze unaitwa nani, wewe ni mkazi wa eneo gani?
Mimi naitwa Ali Salim Mvuli, na mimi ndio imamu katika msikiti huu Masjidi Baraka.
Pengine Imam, tueleze umeipokeaje Ramadhani, waumini wamepokeaje?
Alhamdulillah, tumeipokea vizuri, waumini pia wamefurahikia kwa Ramadhani kuingia, kwa sababu huu ni mwezi wa toba. Kila mmoja anafurahi kuweza kutubia toba makosa yake aliyofanya kabla ya mwezi huu.
Pengine leo tuko katika msikiti wako hapa kwa ajili ya kufungua mwadhini na Unga ni Taifa. Pengine Imam, tueleze kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika mji wetu, jamii yetu kwa ujumla, lakini kuna hili tatizo sugu la vijana kutohudhuria swala za tarawih, na wingi utawapata katika maeneo ya Makadara kule. Pengine wewe unaona vipi, namna gani baba mzazi atakuwa na jukumu katika kuhakikisha mtoto wake haendi katika pengine matatizo yanayotokea katika maeneo kama yale ya Makadara?
Hili ni tatizo sugu, lakini tunaliombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali, na pia vile vile ningependa waambia wazazi wahimize vijana wao ili waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna njia mzuri isipokuwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani watu waweze kwenda misikitini kufanya ibada kama hii swala ya salatu tarawih, twende kwa wingi, hususan vijana ndio ambao katika dini pia wamepewa kipaumbele.
Kuhusu mambo na swala la tarawih, sisi vijana naomba tuhimizane, tukaribie katika swala la tarawih, kwa sababu ni ibada inakuja kwa siku, kwa mwaka mara moja, na kwa mwaka mara moja, na mwezi ni hiyo hiyo mara moja. Kwa hivyo tunaomba sisi vijana na wazee tujumuike katika ibada ya tarawih, swala na ibada ya aina yoyote ile. Katika hii fursa ya mwezi wa Ramadhani tusiache kufanya ibada kabisa.
Tunaona vijana wengi wanajitokeza lakini wanaenda Makadara. Mambo na slash Ramadhani hii una lipi la kuwanasihi?
Kuwasihi, naomba tu tuache kwenda Makadara pasina kuwa na sababu ya kuwa italeta fursa ya hajra fulani kwa Mwenyezi Mungu. Afadhali tukimbilie sehemu ambayo itatupa faida kwa Allah na utapata thawabu. Itakuwa ni vizuri zaidi sisi vijana kuhimiza, kuelekeza katika ibada, tuache kwenda Makadara, sehemu ambayo haitakuleta manufaa kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo wasia yangu.
Hiyo Ramadhani imeingia kwetu sisi, na sisi Ramadhani haikuja tu kwa mchezo. Ramadhani imekuja kwa ajili tufate ibada, tufanye ibada kwa wingi, na swala ya tarawih tusiikose.
Tusilete habari za kuenda kucheza magame ambayo hayafai. Mampira hayo sasa ndio lengo la mpira limelengeshwa hapo. Wewe tarawih waikimbia, uenda angalia mpira. Na swala waiacha, na hiyo swala ndio kila kitu kwa ajili yako wewe na mimi. Sasa tunapoangalia tusiache swala ya tarawih. Tarawih ni nguzo muhimu sana kwangu mimi, kwako wewe, kwa mwingine. Na kitu chengine muhimu, mwanadamu halahala, tushikeni kamba hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea, na kamba hiyo ni Ramadhani. Na Ramadhani hii tusiifanyie mzaha, yaja kwa mara moja kwa mwezi, kwa mwaka, na mwezi ni huo mmoja tu. Na ukiikosa wewe fadhila hii, ukiikosa sijui wewe utaenda wapi. Kwa hivyo hayo ndo yangu mimi Babu la Kinubi.
Ndugu yangu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pengine tuambie unaitwa nani, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Mimi kwa majina naitwa Salim Hassan Hamis, ni mkazi wa maeneo haya. Ni ustazi wa madrasa na kabisa ni graphic designer wa maeneo haya.
Pengine ni niambie tu umuhimu wa ibada za usiku, ibada za tarawehe, lakini tunaona vijana wetu wengi badala ya kwenda kufocus na tarawehe wanaenda kuangalia masuala mazima pengine ya kwenda slash, wanatumia muda wao mwingi kule kuliko kutekeleza ibada ya tarawehe.
Kwa kweli unajua vijana ambao wanakuwa hawatulii kwenye tarawehi inategemea na malezi. Sana ni malezi, lakini kijana ambaye amesomesha madrasa, amekulia, amekuwa na imani ya Allah, kwa sababu unapokuwa katika madrasa utapata aya inasema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wananyanyua mbavu zao usiku wanamuomba Mola wao kwa hofu na tamaa. Sasa mambo ambayo utayapata madrasa, lakini kama mtoto atakuwa yeye ameinukia maskani maskani za mgokaa, hawezi kuswali tarawih shekhe. Inategemea na malezi. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba tangia udogoni mtoto wako umlee katika mazingira ya dini. Ikifika wakati wa kuswali tarawih hatokataa kata kata, kwa sababu anajua ni mambo ya Allah. Naam.
Pengine nasaha yako, wito wako kwa Waislamu ni upi?
Nasaha yangu kwa Waislamu ni kwamba Ramadhani hii iliyokuja, yani ni zawadi kubwa kutoka kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba anasamehe madhambi na kila unachokifanya ni mara 10 yake, sio kama miezi ya kawaida. Unaposwali miezi ya kawaida unapata thawabu kiasi kile kile, lakini kwa Ramadhani unapata zaidi. Kwa hiyo tuzidishe ibada sasa hivi, yani hakuna kupoteza muda kucheza keram wala drafu sijui nini. Yani sasa hivi watu wazidishe ibada. Huo ndio wasia wangu.
Asante sana ndugu yangu Atike, njoo hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, karibuni mwanzo.
Pengine ndugu yangu, asante sana. Tuko katika Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa brand hii, na naona tayari nyuma yangu vitu tayari vimeshaanza kuzagaa, utamu usioisha hamu. Nyenyewe anasema utakacho ushapata. Leo kuna nini ambacho tutakipata pengine katika meza zetu shekhe?
Wallahi mwanzo tuwashukuru Al-Haajar TV, Allah wazidishie inshallah, na Mombasa Maize Miller Feeding the Nation kwa iftari yao tuwakaribisha na tuwashukuru Mwenyezi Mungu ajazidi kuwafungulia inshallah kwa neema ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani.
Pengine tuko hapa katika harakati za Fungua Mwadhini na dakika hizi za mwisho mwisho, usia wako haswa kwa wazazi katika kuwashika watoto wao kuja kutekeleza ibada ya tarawih ni ipi?
Wallahi kullukum mas'ul wa kullukum ra'a. Kila mtu ataulizwa. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi wazazi tuwachunge watoto wetu, haswa haswa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambapo ni mwezi wa kuchuma na inakuja mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo this wazungu wanasema it's a golden chance, tusipoteze chance hii. Tuwasie watoto wetu, vijana wetu, mabarobaro, haswa hususan mabarobaro. Haya masala ya kwenda mambo ya slashes usiku usiku bana, wallahi ni ibada kubwa tukifanya tahajjud zile tarawih. Hatujasema ya slash ni haramu wala ni makosa, ni biashara, lakini zina mipaka yake. Tukitoka kuswala tuangalie ibada mwanzo, kwa sababu kesho tujui tuko ama hatuko. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah azidi kutuongoza sote inshallah.
Pengine kumalizia tu, unawaambia nini Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Wallahi tukithirisheni ibada kama nilivyosema mwanzo kuwa hii ni mara inakuja once in a year. It's a golden chance. Kuna wangapi ambao tulikuwa nao mwaka jana, mwaka huu hatuna. Hata ukijiangalia kama mazingira nyumbani kwako, angalia nani ulikuwa naye mwaka jana, mwaka huu hayuko. Kwani yeye ni special kushinda wewe? La.
Kila kitu mpangilio Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tumepewa nafasi nyingine ya Ramadhani kama hii. Tukithirisheni ibada inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah, na vijana wetu mambo ya kwenda kuslash zile mambo ya kwenda mausiku. Kwa nini ile chance ya kwenda slash tusije kwenye tarawih huku tukakaa kiamu laili? At least ukipata huku unapata kitu, kule upate kitu. Ndio nasema slash twavumna asubuhi mpaka magharibi, ikifika usiku tutakuzislash. Maana tunavyojua nyinyi slash ni kufeka. Kwa hivyo tukizislash tuzislash amali zote tuzifanya siku nzima. Kwa hivyo nawahusia jamani, ndugu zangu Waislamu, tukithirisheni katika ibada mwezi kama huu, na Mwenyezi Mungu atujalie khair inshallah, atujalie kila lenye khair inshallah, na Mwenyezi Mungu awasamee kila walikosa, awarehemu wazazi wetu, wazazi walikuwa na mbele ya Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanye khair inshallah.
Amin, amin. Asante sana. Wasia wako, wasia wako kwa vijana katika umuhimu wa swala na ibada ni upi?
Wasi wangu vijana wachana mambo ya dunia, hawaje kwenye swala, maanake maisha ambayo tuko naye ndani yake saizi, maisha yetu ni fupi. Hakuna cha mzee saizi wala kijana, hakuna time, wote tuondoka. Wawache na mambo ya kuvuta mawanga, wawache kukata mapanga, warejee kwa Mwenyezi Mungu. Ndio usia wangu huo.
Asante mzee wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pengine unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Seleyum Mwinyi Matano, mzee wa mtaa Big Road.
Mzee wangu, leo tuko na program hapa ya Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa katika maeneo yako. Kwanza umeipokea vipi Ramadhani? Unawaambia lini Waislamu katika kutekeleza ibada kama hii?
Nashukuru tuko hapa na tumepokea hii sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tunafurahi kila mwaka wanatuletea hapa. Hii ni Road Rahma, sio? Na tushukuru kila mwaka wanatuletea hapa, na Mwenyezi Mungu afanikishe kile mambo yenu yaende sawa sawa, na iwe kabuli ile kauli thabit, na msaidie wanyonge zaidi ambao wamejificha kandoni huku, mtuulize, sitawaonyesha. Na tunashukuru kwa haya yote mnatufanyia, inshallah Mwenyezi Mungu.
Pengine kumalizia tu tuambie, kwa sababu naona tuko katika harakati za kufungua mwadhini dakika za mwisho mwisho hizi, pengine usia wako kwa vijana, wazazi katika umuhimu wa kutekeleza ibada ya tarawih, kwa sababu tunaona wingi watu wanakimbilia maeneo ya Makadara kule.
Tunaomba vijana mwe watulivu, muamini Mwenyezi Mungu kama alivyotueleza kwamba hii Ramadhani ndio kama chati imetokea bonus kwa watu wote, ili wajaribu kujaribu wapate neema Mwenyezi Mungu aliyotuwekea. Tuangalie mambo ya tarawih na yaliyomo yote tufanye kwa yakini na tuache ukorofi. Riski anatoa ni Mungu, tusanze fujo fujo ya kwanza kunyakua watu vitu vyao, hiyo haitakusaidia kitu, itakuwa utapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Tushukuru, tuwaambia hayo ndio mambo yanatakikana tuwe nao pamoja, tuwe wasasimu bihablillahi, tushikane kitu kimoja na tuendeshe dunia yetu kwa njia ya haki, na Mungu anataka haki, na hilo ndio jambo litakusaidia wewe binadamu mja kwa hali hiyo, na insha Allah kabuli kwa kila jambo letu insha Allah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pengine ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Omar Abdurashid Nyongesa.
Pengine Omar, wewe kama kijana unaona si vipi vijana wenzako katika kuhakikisha wana umuhimu katika kutekeleza ibada ya tarawih, kwa sababu tunaona vijana wengi katika kaunti ya Mombasa badala kutekeleza tarawih wingi utawapata katika maeneo ya Makadara kule. Pengine tatizo unaona liko wapi?
Naweza nikasema tatizo kuu ni kuwa vijana wengi hawana ile kitu chenye mzungu mara nyingi wasema kwamba ni self awareness. Ukiwa na ile awareness, kuna uwezekano ujiendeshe katika maisha kwa hali ambayo inafaa. Vijana wengi siku hizi wapata kila mtu yani yuenda na, ngoja niseme ni kama pleasure na desire za dunia ama hawa za maisha yani. Wapata mtu ako na attachment kadha zenye huwa mara nyingi za msukuma kuchukua uamuzi fulani katika maisha. Ni kwa mfano nini, tukija katika kuswali tarawih, wapata mtu wa labda na nia ya kuswali, lakini kwa sababu ana some kind of pleasures huwa inakuwa ngumu yani kujiendesha fresh katika hali hiyo ya kutekeleza ibada ya tarawih. Yeah.
Pengine nasaha yako kuwaambia vijana pale nje.
Ya, nasaha yangu ni kuwa ni watu wafanye kitu kinaitwa introspection ama wafanye reflection. So vijana wengi wafanye introspection, ile kujitafakari ama kufanya tadabbur, yani utapata mabadiliko katika maisha yao yani. Na ile self awareness huja mara nyingi ukigeuza kile kioo ukiangalia ndani ya nafsi yako. So ukiangalia nafsi yani utapata ile hali ya kujiendesha katika hali ambayo inatakikana, na zile sehemu zenye unajua kwamba zitanipeleka katika hali mbaya Utajiepusha, itakuwa rahisi sana kujiepusha. So ni introspection.
Asante sana ndugu yangu. Ni kauli za baadhi ya waumini katika maeneo haya ya Zamaria hapa mkabala tu na HQ ya Mombasa Maize Millers, ambapo tumelifungua jamvi rasmi la kuhakikisha fungua mwadhini na unga ni taifa brand namba moja Mombasa Maize Millers inatamatika hapa, na tayari waumini wameshafungua mwadhini na wanaelekea kutekeleza ibada ya swala ya magharibi. Mimi nilikuwa wako Mohamed Atibu Abdallah, hakikisha una subscribe katika mitandao yetu ya kijamii, lakini chini ya video hii tuambie ni msikiti gani ambao unatamani tuje tukuvisit ama tuje tufungue mwadhini na wewe. Lakini kikubwa subscribe Al-Haajar TV katika mitandao yetu ya kijamii ili usipitwe na yote. Kesho ni siku pia, kesho ni siku nyingine, tutakuwa katika msikiti mwingine, eneo nyingine, eneo lingine kwa ajili ya kufungua mwadhini na wewe Muislamu. Fi amanillah.
Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa. Kipindi hiki ni kwa udhamini mkuu wa Mombasa Maize Millers, watengenezaji wa bidhaa bora jikoni kwako. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.